Mpa nini Mungu ili akupendelee? Maana lombwa tofauti na wadada wote wa Bongo, uzuri usiofanana bebe, ah bebe,
Ah bebe,
ah sherie wakuache.
oh sisimizi.
Wow, vionjo hivyo umeona. Kwa hiyo melody tunaisikia hapo ni hatari sana. Kwa hiyo waandishi.
Okay, leo nimekuja kuzindua wimbo wangu. Nimefanya na Nyoshi El Saadat, rais wa vijana. Nimefanya wimbo unaitwa Wakuache na uachia leo. Na uachia leo katika jiji la Dar es Salaam, ila mimi nimetokea Rock City Mwanza, ambaye producer amefanya Babu Bomba ya Chacho Flavor.
Karibia. Ya kwanza tunashukuru sana. Unaona katika Tanzania lazima tusapoti muziki. Unaona mimi nalikuwa nyumbani tu, ikabidi producer Babu Bomba akanipigia simu, kuna kijana natoka Mwanza anahitaji kuimba na wewe sana ili umupe support. Mimi nikasema no problem, kama atakuja tutafanya mazungumzo, tunamaliza kila kitu. Nikashukuru sana, nikaenda studio, nikaenda pale nikamkutana kijana iko naimba, nikasikia nyimbo. Nikasema kijana na sauti nzuri hivi ya kuvutia, kwa nini sisi tusimupe support? Na unafuata nyimbo yenyewe ni nzuri sana na inavutia sana na rumba inafanana kama ya Christian Bella, ile style ya Christian Bella. Nikasema no, inabidi tumpatie pia kijana wetu support inayoonekana kweli kwamba ni mwanamuziki. Najua ikabidi niingie studio, nikasikiliza nyimbo, nikaimba na kweli nyimbo inavutia, natoka vizuri sana. Ya mpaka tukaenda kufanya video, wakanifuata nyumbani, tukaenda sehemu ya location, tukafanya vyote, tunamaliza kila kitu, make kiko proper, kwanza video mpaka nyimbo, message, sound, kila kitu kiko sawa. Mimi tu naweza kusema kwa faida ya wasikilizaji pia watazamaji kwamba muziki yetu ya rumba kwa sasa iko gumu na sio gumu sana, na watu walikuwa wanaangalia watu ya zamani zamani. Kwa hiyo wakati tuko tunazaa vipaji vingine vipya vinakuja kama vijana hapa, unaweza kumwona ajulikane, lakini ana melody nzuri, ana nyimbo zenye zinasukuma message, zinalenga kwa jamii. Itabidi kutoa support kwake. Mungu amsaidie pia amsikilize, aone jinsi ametengeneza nyimbo yake, akapata support kubwa sana hasa kutoka kwa sisi. Anaenda kumtafuta pia mwingine kama Christian Bella anaimba naye, anaenda kumtafuta pia Alichoki, watu wengi hata wasanii wa Bongo Flava wa nini na nini na nini, watu wana kama kijana kweli anajitahidi kwa nyimbo zake, kwa sababu na message nzuri sana. Kwa hiyo mimi naweza tu kusema wale wapenzi wa muziki Tanzania na dunia nzima, kwa sababu najua kama TV zetu zinaonekana dunia nzima sana. Kwa hiyo naweza tu kusema wamsikilize kijana Sisimizi, ametoa nyimbo yake nzuri na tumsapoti sana. Tusiangalie watu wa zamani, tuangalie pia vijana wanakuja. Maana unaona watu kama sisi miaka iko nende naendelea toka tulianza muziki, tuko kwenye game ndio, lakini tukang'ang'aniwa tu aseme kinanyoshwa ming'ang'aniwa kina nani, muziki utapotea sana. Watakuwa tuna future kuangalia tu kina Nyoshi El Saadat. Sasa kati tuko tunazaa vijana kama hawa, inabidi pia kutoa support kwao, wawaangalie pia ili muziki uendelee kukua na kitu lazima kiende. Nikizani mliona nimetoa support sana kwanza kwenye Bongo Flava, mpaka nimetoa support pia kuingia mpaka Singeli. Huko nasikia tena nimekuja kwa kijana wangu hapa, nikizani mimi kusupport mtu nikaimba na mtu ayanguka kimeni kwa kama Papa Wemba.
Yeah.
Manake Papa Wemba kiimba na mtu lazima ile kitu kinyanyuke. Hata kama kinyanyuka sana, lakini watu wataifumbia macho, wanaona kabisa Nyoshi ameimba pale. Kwa hiyo nikizani support nilitoa kwa watu wote waliona jinsi nalipiga na Mwana FA, nyimbo ikakuja juu. Nikapiga na Whozu, nyimbo ikakuja juu. Nikapiga na Maua Sama ikakuja juu. Nimepiga pia na Bei Mbaya, huyu wa Singeli nayo ile mkorogo inakuja juu. Nikapiga na Lady Jaydee kama vile nayo ilikuja juu. Sasa tena
Uko na sisi mizi.
na Sisimizi lazima ikuje juu, unaona vitu kama hivyo. Paka suni hapa nilikuwa nafanya tena na Gigy Money.
Kwa hiyo nikizani nikafanya na mtu lazima hiyo kitu kipulizwe kabisa, kinakuja juu ya.
Kabisa kabisa. Asante. Waandishi habari, karibuni kwa maswali sasa.
Nyoshi sababu ni nguli kwanza wa muziki Tanzania, na ni mtu ambaye amewapushi wengi na amefanya makubwa na hakuna asiyeyajua Tanzania hii ndani na nje. Najua umenipata hapo. Ya ndani na nje hakuna asiyemjua Nyoshi. Na ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta toka zamani sana. Lini naweza nikakutana na mtu kama Nyoshi? Nilikuwa sijui na nilikuwa yani sina, yani nilikuwa siamini kama naweza kukutana na mtu kama Nyoshi. Lakini kwa leo hii nimekutana na Nyoshi kupitia Chacho Flavor X Bastona, kanikutanisha na mzee, nikamwambia no, lazima niimbe na huyu mzee. Ani bless ya kitu kama hicho. Okay, ni kweli mziki wa rumba sasa hivi ni mziki ambao umecheza sana. Ila mimi nachokiamini kwamba mziki wa rumba hujacheza. Ukiandaa kitu kizuri tu lazima kikubalike.
Kitakubalika.
Ukiangalia hata wasanii wako wengi, hata wasingeli, wa Bongo Flava, kuna kazi ambazo wanazifanya zinabuma, sio rumba. Na kuna watu wanaandaa kitu na kinaenda, ni underground wa Bongo Flava na kinaenda. Kwa sababu ni kulingana kuandaa kitu kizuri lazima kiende.
Yana ni kitu naweza kumuongezea pale ni kama nyinyi mko pale. Na kwa kuwa yeye ni kijana mwenye ametoka leo afahamike, najua na atafahamika ni kupitia nyinyi.
Yeah.
Kwa sababu hii nyimbo yake ijipush na nyinyi kule ni kutoa support kwake.
Sina mawasiliano yote na jamaa.
Au labda wewe ni mzaliwa wa Mtwara,
No, no.
chini yako.
Okay. Umeongea fresh. Yule ni mtu ambaye nasikiliza nyimbo zake. Alafu nazipenda sana. Nawapenda sana, mpenda sana Harmonize, anaimba vizuri. Sio ya kwake lakini ya kwangu.
Ila soon kuna ngoma zafana na Barnaba Classic ipo jikoni, ila soon tutawaita pia after hii wamefanya na Rais wa Milele, itakuja ile ambayo wanafanya na Barnaba Classic iko jikoni, soon tutawaita tena kuitambulisha, maana ni EP tunatambulisha moja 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 moja.
Mimi sijamchukia msanii yoyote. Sijamchukia msanii yoyote. Wasanii wote mimi nawapenda mbona. Hii ni cheni tu imetengenezwa dukani nikainunua. Lakini sijanunua kwa Harmonize wala sio Harmonize, ni ya kwangu. Mimi ndo mmiliki wa cheni hii.
Na isitoshe hakuna msanii wa mtu fulani. Maana mimi labda naweza kusema mama msanii wa mshabiki wa Ali Choki anichukie mimi.
Yeah.
Haikuwake. Unaona hiyo ni vitu moja competition yeye inatoka. Mimi najua mashabiki weko tu sawa. Kati ya wanamuziki gisi unaweza kusema hivi, mashabiki wote weko sawa. Hiyo ni kitu gisi mnataka seme labda machawa. Mnaita mtu chawa jo machawa jo labda weko wanagawa watu. Uko nasikia? Maana kila msanii hapa Tanzania anajidini kivyake na ana mashabiki wake kivyake. So naelewa. Kwa hiyo nikizani kama kava hizi cheni zinatengenezwa dukani. Zinatengenezwa dukani, iko je inaandikwa nini?
Konde Boy.
Zinatengenezwa dukani. Kesho anaweza pia kutokea nenda kununua pia
Konde Boy.
Kidogo umekosea na wewe.
nyingine. Ndio hivyo.
Okay.
Swali la mwisho, tumeona hapo umefanya na
Okay. Kazi hiyo inaachiwa leo saa 1 kamili.
YouTube yako inaitwa nini? Kila kitu.
Okay, ni follow YouTube, angalia YouTube, ingia YouTube, naitwa Sisimizi Wakuaje featuring Nyoshi El Saadat utanipata. Ukiingia Instagram utanipata Sisimizi, TikTok utanipata Sisimizi, mitandao yote ya kijamii utanipata Sisimizi, Sisimizi.
C C
Simizi.
kama sisimizi ile
Yaani mimi ndio mwenyewe anayetambaa kwa sababu sinatambaa na mavoko. Mimi sitambai kwa chini, natambaa na mavoko.
Sisimizi.
Bruce Lee wa rumba.